Yes, basi tunasonga mbele zaidi, ni kukaribisha tena na nyumba katika sehemu ya 33 katika picha wanaita Super Spy kama kawaida, sambamba na Meki DJ mitamboni. Tunazidi kusonga mbele na tunazidi kuchana mawimbi zaidi. Yes, lakini pia tuna mzee mzima bwana Fande Ngumoni kutoka kule Katoro Geita, anazidi kuwakilisha vyema zaidi pale ndani ya nyumba. Lakini pia tuna mzee mzima bwana Dismas Masiris kutoka ndani ya pale Nkihungu Dodoma, naye yupo sambamba nasi mwanzo mwisho yani. Bila kusahau pia tunaongozana vema na mzee mzima bwana Jovi Diallo kutoka ndani ya pale Arusha, maeneo pale Ola City karibu kabisa na msikiti, lakini pia bila kusahau pale maeneo ya Morombo, mji mwema, bila kusahau na ofisi nyingine mpya kabisa pale ndani ya Engo Sheratoni, huduma bomba zaidi za movie. Mtembelee ujamaa kwa wale wakazi wote wa Arusha, sambamba katika maeneo haya ambayo nimeyataja. Bila kusahau pia tuna mzee mzima bwana DJ Chazi Studio kutoka ndani ya pale Moshi, Kiboroloni sokoni, Kindi Miwaleni, Kindi sokoni, lakini pia bila kusahau kule Bomambuzi mkabala kabisa na Kokodame Bar, utapata huduma zake bomba zaidi. Lakini pia bila kusahau pia tunaongozana vema na mzee mzima bwana Pesa Shirofu kutokea ndani ya pale Bujumbura Burundi, anazidi kuwakilisha vema. Sasa na hii ni sehemu ya 33. Tulipoishia ndipo tunapokwenda kuanza zaidi na zaidi. Ni yapi ambayo anakwenda kujiri? Basi dokta alikuwa akifanya kila jitihada kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakwenda kutoa ile sumu ambayo jamaa amepuliziwa katika macho yake.
你真不应该去电厂。
Anasema kwamba tusipofanya umakini wa hali ya juu, hakika utakuwa kipofu, kwa sababu spray ambayo ameweza kukupulizia ni mbaya sana
这要怎么样？
但是，
na inaweza kukufanya kipofu mazima.
我一种是
Dokta huyo alishajifunzaga maswala na amekuwa na uwezo binafsi kabisa wa kufanya matibabu, japokuwa kwa sasa amekuwa kama ni freedom fighter, lakini alishakwisha kufanya kazi ya udokta, anaelewa situation gani atakao kuweza kufanyika.
嗯，妈妈，大不了就是个瞎呗。
Anasema mimi nachoamini bana, siwezi nikapofuka kwa sababu nipo nawe. Alimshika dokta mkono,
我都不怕，你怕什么？
anasema nakuamini sana na naamini utakwenda kufanya kitu kikubwa ambacho sitakaa nikisahau katika maisha yangu.
黑战。
Akamwambia hamna shida. Wanakubaliana kinyama, ni watu ambao ni mabest, wamekuwa pamoja, wameishi pamoja. Anamkubali chali yake kinyama. Basi walipeana big up. Jamaa alimpa big up akiamini ya kwamba hatopata madhara yote makubwa yale. Basi dokta anaanza kazi ya kuhakikisha kwamba macho yanarudi katika hali ya kawaida, lakini ameshakwisha kutoa angalizo ya kwamba wakicheza na asipofanya matibabu yaliyo sahihi, hakika jamaa atakuwa kipofu aisee.
你要让我的眼睛快点。
Basi akaanza kupaka dawa pembezoni mwa macho huku anatengeneza, au kwa lugha nyingine tunasema anamtibu ili kuweza kumweka katika hali nzuri zaidi. Wakati sasa tunakuja moja kwa moja mtaani huku. Kuna jamaa anakuwa anafanya interview. Hawa ni wale watu wanafanya interview kuingia katika jeshi kule. Sasa leo alikuja kumtembelea dada yake mmoja, alikuwa ni mgonjwa. Huyu jamaa anamuita Shamo.
安娜，
Ndio Shamo, sasa unataka kuondoka na niacha mwenyewe? Akamwambia dada, na kwenda kufanya kazi ili nipate pesa eti.
我这就。
Unafikiri bila pasipo kwenda kufanya kazi nipate pesa unafikiri utapona? Hajakaa sasa, kuna binti moja anaingia hapa kutoka kikundi kile cha Black Scorpion.
家丢了一个，
Jamani vipi Shamo? Anamfahamu sana Shamo. Sasa kuna zawadi nimekuletea, akamwonyesha ile alama. Hii ni alama ambayo anaitumiaga wale Black Scorpion. Binti alipoiona tu mzee akaikimbilia.
这是我家小宝的东西。
Anawajua vizuri sana. Akamwambia umekuja kufuata nini kwangu?
哪儿？
Wewe ufuata nini kwangu?
儿子在哪儿？
Nini ulichofuata hapa?
我不喜欢啰嗦，
Anasema nataka unisaidie kazi moja.
说的做，
Kuna kazi nataka unisaidie.
能让你们见。
Kuna bomu ambalo nataka nikupatie.
绑票，等着，
Akamwambia wewe funga mdomo. Mimi ni mzalendo, usitake kunisababishia matatizo. Toka kwenye nyumba yetu.
干什么？
Toka kwenye nyumba yetu.
要命一条！
Mimi ni mzalendo, nimesema usinisababishie matatizo.
哎，生命，
Anaambia Shamo,
我哪敢随便去？
unajua siku zote bwana, hakuna kitu kizuri kama pesa. Si tunakupatia pesa matibabu ya mdada yako na pesa kujikimu kimaisha. Unachukua ile bomu unalipeleka katika kambi kule likalipukie kule.
那饿了两天的小崽子，
Wewe peleka ile bomu, tutakulipa pesa, tutamtibu dada yako na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi.
别乱动。
Nadhani umenielewa. Utakwenda nalo vipi?
我明白了，
Akamwambia Siwezi nikafanya kitu kama hicho, siwezi fanya usaliti.
闹了半天，你发电厂给炸了。
Yaani sitothubutu kufanya hicho kitu. Mimi ni mzalendo, naipenda nchi yangu.
我张大山不会干那些对不起祖宗的事儿。
Siwezi nikasaliti taifa langu.
哦，
Kaambia, oh, kwa hiyo unataka kubishana, si ndio? Sasa upo tayari kupeleka bomu upatiwe pesa uendelee kusurvive, au upo tayari kupatiwa bomu upeleke na uuawe?
还是你们自己掂量吧。
Sema tu. Kama upo tayari kufa, basi hamna shida. Dada akamwomba, naomba tafadhali.
别跟他生气，干。
Naomba tafadhali msije mkamdhuru kaka. Akamwambia dada, achana nao. Kama kunidhuru wanidhuru tu, lakini mimi sipo tayari kusaliti nchi yangu. I say, dada akaona kama kaka akaja akawindwa akauawa tena itakuwaje?
可是要是没有，
Hayo tafadhali Shamu, acha ujinga eti hao watu watakuua. Hao watu sio watu wazuri hata kidogo yani.
什么呀？
Sio wazuri.
人，咱中国人能帮日本人干事吗？
Jamaa hataki kuelewa. Sifanye kazi mimi, si saliti nchi yangu. Dada akaanza, unataka nife? Si unataka nife? Ngoja kwanza nitangulie mimi nife ili wewe ufe ufuate. Dada anataka kujua eti kwa sababu kaka kakataa kufanya kazi.
记住，东西放到那儿都不用
Haya, sikiliza. Kubali ili umwache dada yako aishi na wewe pia uishi kwa amani.
难接你们的宝贝，
Peleka bomu, katege,
报警，
mambo mengine yanakwenda vizuri. Ukikubali tunakulipa, ukikataa utapeleka kwa lazima na utauawa.
贝尔。
Kamwachia pale mzee bomu apeleke katika kambi ili waweze kwenda kulilipua kule.
我一直，你要时刻保持警惕。
Waito jamaa huko ameshakwisha kupakwa dawa, karudishiwa kitambaa vizuri kabisa.
想告要保持，
Mazingira yanakwenda namna hiyo.
这东西真
Matibabu yameshakwisha kufanyika kwa asilimia kadhaa.
变成
Kwa hiyo mambo ndivyo jinsi yanavyozidi kusonga mbele zaidi.
这就是你一直都
知道我雷地图名字的人，
Hasa lakini kule katika yale mafunzo inabidi mtu aongezeke kule, kwa sababu ukijaribu kuweza kuangalia Fei Yang bado ni mgeni mgeni katika masuala haya.
我说，西瓜，
Sasa anapopewa nafasi ya kusimamia wale watu, yawezekana akaruhusu vitu ambavyo havitakiwi kuingia kambini vikaingia.
啊，你说的一点都没错，
Hasa ni kweli kabisa, hata mimi mwenyewe nilimwahidi hivyo.
变为零。
Akamwambia kwamba anahitajika kuweza kusaidiwa.
行了行了，
Na wewe tena leo umekuja kunikazia katika ile swala. Yawezekana kweli kwa sababu akili zake waga zifuatage, huenda akafanya vitu ambavyo haviendeni kabisa na mazingira.
情绪太激动，
Akawa pale mara ghafla kuja binti.
你的眼睛
Kamwambia mheshimiwa Shengfeng,
没有伤，配合药物治疗。
mheshimiwa ndo nimempaka dawa sasa hivi anahitajika kuweza kupumzika kidogo.
你怎么了？
Ulikuwa na shida gani?
刘的处长，
Anasema nashindwa kuweza kumwamini sana Fei Yang.
他给李司令，
Fei Yang ameachiwa nafasi kubwa sana kule.
我，
咱们
Na ukijaribu kuweza kuangalia maadui kila siku wanazidi kuongezeka. Akamwambia usijali.
早就想到，野妹子真是不用，算炸不死我。
Nafikiri baada ya muda mfupi atapata msaada kule. Kwa hiyo katika swala hilo wewe tulia tu.
对啊，
Kama mheshimiwa, na hofu kubwa.
我没有相信他。
Yawezekana watu wakaingia pale kinyamera, kwa sababu ule jamaa mwenyewe ni wengi, anaweza katoka pale watu wakaingia kinyamera kule ofisini.
来了吗？
Ikawa ni hatari zaidi.
当面问他。
Anasema usijali.
你看，你看，一提到朱丽娜，你哥就跟变了。
Daktari anasema ni kweli eti inabidi tuweze kuongeza nguvu kule, kwa sababu jamaa ukimwamini asilimia zote atakuja kutusababishia majanga makubwa sana hapa kambini.
再次郑重的那出现附近的那颗定时炸弹就是从他。
Ni mara ngapi amekuwa akifanya mambo kinyume na sheria?
告诉过你，
Ni mara ngapi amekuwa akivunja utaratibu?
是那个乔曼在捣鬼。
Jamaa anajiamini, anamwambia subirini kwanza kidogo, mambo yote yatakwenda kuwa poa tu, usijali.
你太刚愎。
Anasema mimi sikubali kabisa, sikubali.
几吧，不是已经把画像给重庆那边？
Shiba, msikilize mheshimiwa nini alichoweza kuzungumza, labda anamwamini sana Fei Yang.
我需要马上见到朱丽娜。
Jamani kipofu lakini ni mbishi kinyama.
雷震，
Mheshimiwa akamwambia nimeshakwisha kuamua, ndo hivyo hivyo nilivyoamua.
我要跟她当娜给我找来。
Hakuna chochote kinachoweza kubadilika wala hakuna chochote kinachoweza kwenda kinyume na jinsi nilivyoweza kuamua. Ndivyo mambo yanavyozidi kusonga mbele kama kawaida. Sasa tunarudi huku makao makuu huku kwa hawa walinzi wanaofundishwa kwa sasa.
证件。
Sasa leo ulinzi ulikuwa ukiweza kufanyika hapa.
好的，
Kila mfanyakazi anaingia kambini leo alikuwa akiweza kusachiwa.
抬起来。
Wanasachi nini walichobeba katika mabegi yao. Ehe. Wanasachi mabegi, wanasachi nguo ili mradi waingie katika hali ya usalama. Sasa yule jamaa alipatiwa kazi na yule binti kutoka katika kikundi kile cha Black wanakiita Black Scorpion. Kafika hapa, mfukoni kabeba lile bomu mzee. Baada ya kuweza kushawishiwa, aliona ni bora akubaliane na matokeo, apeleke bomu ili dada yake apatiwe matibabu, lakini pia naye apate maisha mazuri.
来，你的证件。
Wakati anataka kuingia, akaambiwa subiri kwanza. Fei Yang akahitaji kwanza kuweza kuangalia kitambulisho chake, kuangalia kitambulisho, jina lipo kamili, picha yake ipo pale vizuri. Akamwambia mheshimiwa, ni jina langu hilo.
这包里装的嘛？
Naweza nikakusacha? Akamwambia ndio.
看看。
Tunaweza kuangalia katika mfuko wako nini umebeba. Katazama akaona ni kama kibakuli cha chakula, ni container la chakula. Kaambia haya, unaweza kuingia ndani. Kataningia jamaa na hofu hofu. Haya, hem subiri kidogo. Fiang kama amesanuka kitu fulani. Akaenda kuweza kwa ajili ya kuweza kuangalia tena kwa mara nyingine.
军爷，
Ndio mheshimiwa. Akamtazama huyu jamaa.
你这气色不太好啊，
Inaonekana kama mgeni.
感冒了。
Sema hapana mheshimiwa, mbona ni mwenyeji tu wa siku zote.
多注意休。
Kama basi hamna shida, be care.
哎，军爷，
Kwa baki nakwambia sawa mheshimiwa. Akaingia ndani zaidi. Kumbe ndani mzee mzima kabeba bonge ya bomu mzee. Sasa kati yao majamaa walikuwa wakizidi kufanya mishe zao huku. Jamaa kaingia taratibu kabisa mfukoni kabeba bomu. Yes. Alikuja moja kwa moja mpaka katika eneo hili. Akatia mfuko wake pale. Mwisho kazama mfukoni akachomoa kabakuli kake kale ka container.
你今天咋来这么
Vipi mbona una zurura zurura, njoo kazini bwana tufanye kazi.
早班还有半
Kuja hapo na zurura zurura tu atukuelewe. Weka mizigo huko njoo hapa.
夜班怎么样？
Kama alikuwa anahitaji kula kidogo, akamwambia ule.
一切都正常。
Saa hizi ule. Weka chakula hapo mezani njoo huku.
这肚子有点疼，忙着，我去趟厕所。
啊，大清早的拉肚子。
Basi akatia kile chakula pale. Watu walikuwa wanajua ni chakula, kumbe sio chakula mzee. Jamaa akatoka speed speed. Kumbe ni bomu tayari ameshakwisha kulitega pale.
我始终都不明，
Sasa katio superintendent alihitaji kuweza kukutana na bibie kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye. Bibie wanamuita Jolina.
我叫朱丽娜，是乔
Anataka kuweza kumhoji kwa nini walikuwa wameweza kubeba kile kitambaa ambacho ndani yake ilikuwa kina bomu
参加
一个女人
na walikuwa wanataka kuweza kumfanyia nini kiongozi.
毒死了所有守卫炸。
Anasema tunakuhisi sana vibaya Jolina, yawezekana sasa hivi unashirikiana na materoristi.
不久，情还不太清楚。
Mimi nasema hapana, siwezi nikashirikiana na waasi hata siku moja.
妹妹，我说你就别兜圈子了吧。
Anasema ni bora uzungumze ukweli ili uweze kupata kupona, lakini kama utaendelea kuzungumza uongo itakuwa ni balaa kwako.
提。
你知道我以前有个绰号，不对，你还知道你舅舅给我起了另外一个绰号，
Ni bora uzungumze kweli.
雷地图，
对，雷地图。
Alizidi kumsihi bibie Jolina azungumze ukweli, lakini binti ana hofu. Jamaa alimsogelea bibie,
仔细想一想，不是那天
anasema ukweli wako ndio kupona kwako.
他把
Kubali tu, sema mlikuwa mnataka kumfanya nini kiongozi?
你这是在诱供。
Mheshimiwa bwana, usimoji hivyo.
的想。
Sasa kumbuka dokta anampendaga sana Jolina. Sasa nahisi kama wanataka kuweza kumzalilisha. Binti ana hofu kinyama, akamwambia si hamna.
乔曼很清白。
Hata Choma pia naye afahamu chochote. Binti akagoma kata kata kuzungumza. Labda huenda wakimbana Choma zaidi, yawezekana akawaambia. Sasa huku watu wanaendelea na kazi kama kawaida.
小四，都来那么早啊？怎么？
Jamaa mmoja anakuja anasema vipi aise, kazi inaendaje?
我比你早。
Kama ninyi mmebaki kuuliza tu, mnasimama kama meneja eti.
你看你这
Sasa mje mfanye kazi na nyinyi.
饭
Huyu mwingine ameleta chakula chake akaweka hapa kaondoka.
这张师傅知道了
Chakula aise, yeye mwenyewe anasikia njaa kinyama, akamwambia acha chakula cha mwenzako bwana.
师傅的午饭啊。
Wacha chakula cha mwenzako usile.
张师傅是最小气的一个人了。
Jamaa anasema nasikia njaa kinyama yani. Nataka nimege huu msosi. Kufunua ndugu yangu akakuta kifurushi fulani kimefungiwa ndani. Kwenda kufungua hivi, anashangaa ni boom. Boom! Jamani boom! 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 Akatoka nalo speed mzee, hakwenda hata mbali. Likalipuka mzee. Jamaa si ndo anasikia mlipuko huko ndani. Yeda yeda. Superintendent naye akasikia mlipuko. Yeye.
留着检查，
Twende ndani huko. Kaachiliwa jeshi mzima mzima wakazama ndani upesi upesi, haraka haraka, mbio mbio, bereta bereta kwenda kutazama. Nini?
怎么回事？
Nini imetokea? Anasema mheshimiwa, jamaa amechukua bakuli hapa, ilikuwa ni chakula, sijui ni bomu limetokea wapi ndugu yangu.
都被炸弹炸死了！张大山，安静！
Amelipuka eti. Amekufa. Haya, mtafuteni huyu alikuja na hii chakula hapa. Wakaingia huko ndani kumtafuta jamaa.
他把饭盒放在桌子上，不舒出去了。
Aha, kwenda kutazama bakuli lipo pale.
奶奶，
Mwanaharamu mkubwa huyu, nataka kuja kuleta uhuni katika jumba la sanaa hapa. Akatoka spidi mzee. Jamaa uwaga na hasira, akimkamata jamaa sijui atamwambia nini.
Atakunjwa huyo.
哦，你不能去，
Pale mheshimiwa anamwambia nimesikia mlio wa bomu.
弄死吗？
Yawezekana kule katika matengenezo kuna shida kule.
雷震，你现在不能去。
雷组长，司令让我们来对。
Zinakuja taarifa ya kwamba kule katika matengenezo kuna mlipuko mkubwa umetokea.
你说什么？朱小姐，
Vipi hali ya watu inaendaje? Akamwambia ipo vizuri. Binti Jolina yupo pale ana hofu kinyama. Ana hofu kinyama kwa sababu ya matukio na mambo ambayo amekuwa akiyatenda kwa hizi siku za karibuni karibuni hapa.
你的眼睛不方便，请执行司令的。
Mheshimiwa, Jolina anahitajika kuweza kwenda katika ofisi ya mheshimiwa, kuna mambo ambayo anataka kuweza kwenda kuzungumza.
司令的命令。
Kwa hiyo kwa sasa hivi unatakiwa kuweza kutulia kwanza, kwa sababu anakwenda kuzungumza na mkuu wa kambi. Huenda kazungumza chochote kitu kule. Jamaa katoka mtaani mzee, yupo na kikosi kazi, anamtafuta Chali.
去趟城南。
Wakati kiongozi naye huku akapanda kwenye mkokoteni anasepa. Mdogo mdogo anasepa. Jamaa kamtega tu sehemu, yupo na kikosi chake barabarani katikati, akamwambia oya, simamisha embo. Mwanaharamu mkubwa unataka kutoroka. Unataka kwenda wapi? Chuma.
换成马甲，
Yaani unakuja kutega bomu katika sehemu hii alafu unataka kutoroka.
不是有意的，我儿子
Akamwambia mheshimiwa, naomba mnisamehe. Ndio kusamehe. Buti.
我拔了，姐姐，你饶了我吧。
Kamata. Mheshimiwa, tamani naomba nimsamehe. Nisameheni eti dadangu mgonjwa anaumwa hospitali. Mara ghafla dada, jamani. Shamo.
宝贝，
Shamo mdogo wangu.
日本人。
Tafadhali jamani msimdhuru Shamo. Mara ghafla naye anakwenda chini. Kabla hajazungumza chochote, dada anaondoka. Anamwita Susieng.
到阴曹地
Dada yangu jamani, nini shida? Dada naye kadondoka. Aise jamani, piga kelele huyo. Piga kelele kinyama. Dada kadondoka chini. Hii hali ilimuumiza Tafei Yang. Basi taarifa zile zilikuwa hivyo. Binti huku tayari ameshakwisha kuchezwa na machale, huenda bibie Jolina sambamba na bibie wanamuita Shoma, mambo yao si mazuri zaidi, watakuwa ni wahasi. Anakumbuka mahojiano ya saa ile kati ya mheshimiwa na binti, inaonekana kabisa kuna kitu ambacho kinatengenezwa hapa. Alimuita dokta, akamwambia unaonaje hili swala?
张哥的了解，请你
Ili jambo la kwenda shagalabagala sana.
那他一定是出了。
Yawezekana Jolina pamoja na Choma, yawezekana hao watu si watu wema kwetu.
他就是在装。
Hasa dokta na bibi Jolina anamkubaligi. Hawezi akasupport kitu cha kijinga. Sema hapana bwana. Nyie mnamuwaza tu Jolina na Choma vibaya. Wale wapo vizuri.
工人师傅们，
Basi mzee mzima bwana Fei Yang alikuja moja kwa moja na kuwapongeza wale baadhi ya members ambao kidogo walikuwa wameweza kufuata amri na kuweza kuebua sheria.
今天间谍而把咱发电，
Akawashukuru, akamwambia nashukuru kidogo mmeweza kunitii mafunzo yangu, pia mmeweza kuwa wachapakazi na wazalendo.
多亏了咱保护了咱店，有种
Naomba muendelee hivyo hivyo. Basi wanatiana moyo kwa sababu tayari wameshakwisha kutengenezwa moyo wa kizalendo, kuipenda nchi yao kuliko chochote kitu.
工人师，狗日的小日本都气
Sema wajinga hao wakiwashawishi kwa pesa, wakiwashawishi kwa vitu vijinga, natakiwa mtumie akili zenu bwana. Sio mnakaa tu mnadanganywa na nyie mnadanganyika, mnakuja kuharibu nchi yenu.
越是要
Kwa sasa hivi mnatakiwa muwe wazalendo, muipende nchi yenu. Mmenisikia? Ndio. Basi wanaruhusiwa na wanashawishiwa sana kwa ajili ya kuweza kuipenda nchi yao. Wasishawishike kidogo kidogo.
不是您的证件。
怎么？
Sio kiongozi kwa narudi anashangaa anapigwa stop. Kuna shida gani?
对不起，长官，受严格严
Subiri kwanza mheshimiwa. Kuna tatizo limeweza kutokea huku ndani.
军务。
Sasa imekuwa ni ngumu sana mtu kuweza kuingia pasipo kuweza kuonyesha ID yake na kuweza kusachiwa. Kaonyesha kitambulisho moja kwa moja kuweza kusachiwa. Hadi viongozi wanasachiwa ndugu yangu. Tazama ID yake vizuri kabisa. Ni yenyewe. Kaangukiwa saluti moja kwa moja na zama ndani. Kambini sasa hivi uingii kizembe kwa sababu milipuko na vitu kama hivyo vinatokea karibu siku zote zinazozidi kusonga mbele. Sasa binti anasachiwa hapa akakutana na kitu kigumu, akamwambia twembwi. Nini? Akatoa ni kijiboksi fulani.
好，所以苏打饼干我
Anasema hichi ni box nimeagizwa huku ndani na ni biskuti.
要不要尝尝？
Hii nafikiri naenda kula na besti yangu huku ndani.
Binti akaruhusiwa kuingia, akakula biskuti pale. Kwa hiyo huku ndani uingii pasipo kusachiwa. Binti akaingia ndani. Basi jamaa huko anazidi kuelimisha watu wawe wazalendo, waipende nchi yao.
好，
Kwa ile jamaa akakubali ili swala limekaa vizuri, akawashukuru watu wote kwa kumsikiliza na kwa kumheshimu pia.
讲到这儿。
Kazi ndivyo inavyozidi kusonga mbele. Raia sasa hivi wanapenda nchi yao kinyama. Uzalendo kwanza, naipenda nchi yangu.
我是来看你的，这儿没什么。
Naona unaendelea kuelimisha watu kweli yani.
等你喂个我一是，
Kama ndio hivyo bwana.
你就吹吧你。
Wananchi wa sasa hivi wamekosa uzalendo.
到那个爆炸声了，
Jamaa akachukua biskuti pale, anampendaga ubinti kinyama.
一下。
Pendaga, lakini sasa ndio hivyo alishakuaga shemenga. Shemela.
那，
Nachukua basi.
挺好吃，
Asante bwana.
我以为你只是一个
Kakabizole box la biskuti.
别猪八戒了。
Kama ulijuaje sema huaga napendaga biskuti zenye chocolate?
心死了，但是没事儿，我就放心了。
Yaani nilijua tu ndo maana nikakuletea.
慢慢，
Kabla ese nikwambie tu asante bwana.
老铁，
Yaani umeni surprise kitu cha heshima sana, alafu ni kitu ambacho nakikubaligi kinyama.
鬼子，这报道去，那会儿不能给他多省几天口粮吗？
Nikushukuru bwana.
是吧？
Jamaa anapendaga kinyama yani. Akiwa karibu na binti waga nakubaligi mapigo ya binti kinyama.
好哥哥。
Sasa mimi sijui ni yapi ambayo anakwenda kujiri katika sehemu inayofuata. Mimi nikukumbushe nikwambia kwamba hiyo ni sehemu ya 33 katika picha bomba zaidi wanaita Super Spy. Haitoshi tu kukupa burudani na haitoshi kukupa raha. Tuungane katika sehemu inayofuata tukajue ni yapi anakwenda kujiri na mambo gani anakwenda kutokea. Vipi kuhusiana na mlipuko uliweza kutokea? Ni nani aliweza kumtuma? Na je, watabaini ni nani aliweza kumtuma? Bado hajaweza kufahamika. Shamo tayari ameshakwisha kukamatwa na haifahamiki dada yake yupo katika mazingira gani au amehifadhiwa wapi na hali yake kwa sasa ipoje. Twende sambamba katika sehemu inayofuata tukajue ni yapi anakwenda kujiri, mambo gani anakwenda kutokea zaidi. Okay, sina la ziada. Chao.